Tuna changamoto ya umeme. Mi siwezi kukuomba wewe umeme. Mwenye umeme yupo hapa, lakini naamini kwamba naye amezidiwa. Kwa ujana wake, naamini anapigana tuwe na umeme. Kwa hiyo atakapokuja kutueleza ataeleza shida iko wapi. Tuna umeme laini mbili, lakini kutwa nzima tunashinda hatuna umeme. Kwa hiyo kwa umeme huo, manake huyu bwana Manawasa atatuambia hana maji kwa sababu mzee wa umeme hajampa umeme. Kwa hiyo kwenye swala hilo mtaliangalia nyie watu wa umeme ili Manawasa wasitusumbue. Tunataka kuoga mara zote tunazotaka na kutumia maji kama tunavyotaka, alafu kisha tulipe.
Ni kuhusu umeme. Umeme imekuwa ni kero mpaka sasa hivi pale nyumbani kuna msemo watoto sasa hivi wameshakuwa ni baba aliyesema umeme leo amekunywa huyo, kwenye ofu ameweka on na kwenye on amekuta ameweka off. Sasa umeme unazimika kwa jinsi mtu anavyotaka, anaweza kama moto lazima, inakuwa ni kero. Na ili maisha yaendelee vizuri na maendeleo yapate, kuna vitu vya muhimu ambavyo tunaweza tukavipata. Moja, umeme, maji pamoja na afya.
Jamani, umeme sasa hivi ukiona umeme unakatika Masasi, niwe muwazi. Na mimi ni mtu wa kunyoosha. Ni mashine zimekuwa chakavu na za muda mrefu. Na ndio maana unaoshangaa umeme umekatika, tunatoa tangazo. Sasa ni ajali. Mashine inatembea, ikianguka moja tu nyingine zote na zenyewe zimeanguka. Namna ya kuanza kuzistart sasa jamani, tofauti ya mashine vitu vingine tofauti na gari. Unapiga switch mzigo unatembea. Kule kuziamsha zile mashine zinaanza kuwaka moja moja, waanze kutoa gesi, waanze kutoa upepo, waanze kutoa nini. Mashine mpaka zote 13 zisimame inachukua muda. Sambamba na hilo jamani, Masasi kipindi ilipokuja mwaka 2018 load yetu sisi ilikuwa ni 2.5 megawatt, lakini sasa hivi inaenda mpaka 5. Yaani mzigo ni mkubwa kweli. Wateja wamekuwa wengi, wafanyabiashara wamekuwa wengi, nyumba zimeongezeka. 2.5 mkoa mzima wa Lindi megawati 7, maana yake ni mbili tu nyuma kwa Masasi. Yaani Masasi inaenda kufikia mkoa mzima wa Lindi. Kumbuka Masasi ni wilaya, Lindi ni mkoa. Kwa hiyo mashine ikianguka, changamoto sisi Masasi, sisi ni walaji wa mwisho. Hizo njia zote nilizozitaja, Masasi sisi ni watu wa mwisho. Na ndio maana umeme unaweza kukatika sasa hivi, ukimpigia mtu anaweza kukwambia mimi na umeme, lakini Masasi si bado. Kwa na load yetu tunamwambia tu stop kwanza, tusikilizie mashine zote zisimame. Maana kama Masasi tulikuwa na mzigo wetu, tukijiingiza tu tunaanza tena upya kule Mtwara. Kwa hiyo nimesema niongee ukweli, na mwisho wa siku nakuja kuleta utatuzi wa hizo changamoto ni vipi? Jamani, hapa na utatuzi wa changamoto wa aina mbili. Utatuzi wa muda mfupi na utatuzi wa muda mrefu. Muda mfupi kuna ndani ya siku 58 kuna mashine inatolewa Songas Dar es Salaam megawati 20 inakuja kufungwa pale Mtwara eneo la Hiari. Kulikuwa na changamoto kupata kiwanja, kiwanja kimeshapatikana na pia imeshalipwa milioni 70. Kwa ndani ya siku 58 kuanzia leo. Tulikuwa tumepewa siku 90, siku 42 zishaisha, zimebaki 58. Mwishoni mwa mwezi wa 8 ile mashine itakuwa imeshasafirishwa, imeshafunguliwa Songas, imesafirishwa na kufungwa. Mkandarasi tenda ishatangazwa na mkandarasi ameshapatikana kwa ajili ya kuifungua kule Dar es Salaam, kuisafirisha na kuja kufunga pale Mtwara. Mwishoni mwa mwezi wa 8 mashine itakuwa imeshafungwa, megawati 20 zitakuwa zimeshaingizwa kwenye laini zetu hapa. Changamoto sasa hivi kukosekana kwa umeme jamani, kinachotusumbua si ni megawati 8.6 tu. Mashine mbili za megawati 4.3 kila moja, jumla yake ni 8.6 ndizo zinazotupa changamoto. Lakini uwezo wetu sisi wa mkoa mzima wa Mtwara mpaka Lindi ni megawati 26. Kwa 26 ukitoa zile 8.4 unapata 17 point ngapi ndizo zinazotusumbua. Lakini kutoka 8.6 zinakuja kuongezwa megawati 20. Kwa hiyo tutakuwa tuko na hali nzuri. Changamoto umeme katika bila taarifa ndio hiyo. Lakini kuna utatizo wa muda mrefu, kuna miezi 18 kuanzia mwezi wa 3 tenda ilishatangazwa ya kuunga gridi ya taifa kutoka Songea kuja Masasi, na kituo kikubwa substation kitajengwa pale Songa Mbele. Eneo limeshapatikana kupitia kwa mkurugenzi na watu wa idara ya ardhi wameshatupa eka 25 pale. Upembuzi yakinifu umeshafanyika, sasa hivi tuko kwenye hatua za fidia. Lakini mkandarasi wa kujenga laini kutoka Songea kuja Tunduru kilomita 289 ameshapatikana, yuko site. Mkandarasi wa kutoka Tunduru Masasi kilomita 179 ameshapatikana tangu tarehe 1 mwezi wa 7, ameshakabidhiwa laini hiyo, laini ya kutoka Tunduru Masasi, sasa hivi kwenye mchakato wa manunuzi.
Ndani ya miezi 18 tutakuwa na umeme wa uhakika kabisa, gridi ya taifa. Sio mfano wa gridi ya taifa. Wale mliopita maeneo Makambako mmeona ile matawa, mliotoka Dar es Salaam kwenda mikoa ya Arusha mmeona matawa kule. Yale matawa yanakuja kutoka Songea kuja Masasi pale. Changamoto itakuwa imeisha, tutabaki kuwa sawa na watu wa mikoa mingine. Nafikiri nimejibu. Lakini kuna issue nyingine, eneo la Machinjioni Robin walichangia nguzo 11. Hizi nguzo 11 sijajua walichangia vipi, lakini issue kubwa nafikiri unazungumzia kwamba nguzo zimekatizwa kwenye kiwanja, kama sijakuelewa vizuri. Sawa mama, kwamba mnashindwa kufanya maendeleo nani ujenzi na nini?
Kuna kiwanja kimoja
Ndio.
yaani imepita waya ule ndio umepita umepeleka kwenye nguzo nyingine ikakatisha kiwanja hivi.
Asante mama. Mimi ni mtu wa site, nitafika site nitakuja kuangalia hili swala litaisha. Mheshimiwa DC, swala nitalimaliza hili. Lakini kuna watu wanaomba taa kwenye mabanda ya biashara hapa. Jamani, ili issue ya taa kama nilivyomueleza mkurugenzi, nilivyomsikiliza mkurugenzi alisema ataweka nani taa kwenye haya mabanda, kwa sababu umeme wetu tayari upo hapa. Ndani ya mita 30 tunapata umeme. Na umeme kama nilivyosema utakuwa uhakika. Kwa hiyo kama nilivyosema Mheshimiwa mkurugenzi atafunga mataa, sisi umeme tutawapa umeme wa hakika. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa DC.